Serikali ya Marekani inaamini kuwa katibu mkuu wa Umoja Mataifa yuko tayari kuyapokea sana maslahi ya Russia kulingana na taarifa za siri zilizovuja kwenye mitandao. Faili mpya zilizovuja za nyaraka hizo zinaonyesha kuwa serikali ya Marekani mjini Washington imekuwa ikimfuatilia kwa karibu Antonio Guterres. Nyaraka kadhaa zinaelezea mawasiliano ya kibinafsi yanayomuhusisha Bwana Guterres na naibu wake. Ni taarifa za hivi karibuni kutoka katika uvujaji wa nyaraka za siri, ambazo maafisa wa zamani wanahangaika kujua ni vipi zilivuja. Nyaraka hizo zinaonyesha ukweli wa maoni ya Bwana Guterres kuhusu vita nchini Ukraine na viongozi kadhaa wa Kiafrika. Nyaraka zilizovuja zinaangazia mkataba wa nafaka wa Bahari Nyeusi uliofikiwa baina ya Umoja Mataifa na Uturuki mnamo mwezi Julai kufuatia mzozo wa chakula wa dunia. Nyaraka hizo zinaonyesha kuwa Bwana Guterres alikuwa makini sana kunusuru mkataba kiasi kwamba alikuwa tayari kuafiki maslahi ya Russia. Guterres alisisitizia juhudi zake za kuboresha uwezo wa Russia wa mauzo ya nje. Unasema waraka huo. Hata kama hilo litahusisha makampuni ya Russia na watu binafsi waliowekewa vikwazo.